Nyie sasa hivi mmekuwa ni kundi bora, naweza nikasema hivyo. Hamjawahi kutengana nini na vitu kama hizo, labda changamoto ni nini au mshawahi kufikiria kutengana au ni vipi?
Hapana, ni ngumu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, au sio? Ni bless tu, haina maana kwamba kuna kitu tunakifanya zaidi ya wengine, na mimi tu ni Mwenyezi Mungu mipango yake na upendo wake, hiyo pia kuiona kwamba maybe why makundi yana nini sana kwenye kiwanda chetu cha Bongo Flava. So natamani maybe kuwatumia mabantu kama yani kama kufanyaje, kuaminisha watu kwamba inawezekana, so na makundi mengine yakawa.
Remu, bana, mwanao hajawahi kukukwaza kabisa?
Kama binadamu mkiishi pamoja au kama binadamu tuna kasoro, kukwazana vipo, lakini tunakwazana au ananikwaza katika vile vitu ambavyo unajua ni vya kibinadamu. Unajua ni kitu ambacho either mtu ni weakness yake au labda mtu ni tabia yake, but sio ile kwamba da sasa paka nikwaza mwanangu yeye ni mind no. Yani vile ni sijui ni unaweza kuchukua kama kukwaza, lakini ni vitu vidogo vidogo sana ambavyo yani havina ukubwa na nikavibeba hivyo kwamba da mwanangu hapa kazingua, no.
So mimi nataka nifahamu nyie mnavyoishi ni kama familia au it's a business wise?
Kote kote sisi tunaishi kama familia, tunaishi kama wafanyabiashara. Tukiwa nje ya kazi tunaishi kama familia, tukiwa ndani ya kazi basi tunaishi kama wafanyakazi au kama wafanyabiashara. Hatuleti undugu, hatuleti kitu kingine chochote, tukiwa kwenye kazi.
Yes bana, lakini niwapongeze kwanza kwa kuweza kumkutanisha Jaymelody kwenye nyimbo ya Fala, moja kati ya goma ambayo sasa hivi linakimbiza sana kwenye digital platform zote. Nataka mtusanue kidogo, ugumu ulikuwa wapi kumpata Jaymelody?
Okay. Je, ni familia. Haina maana familia ndio umeweza kufanya mambo yakawa rahisi, hapana. Huenda ilibidi tutoke project zetu na Jay muda mrefu sana. Ila sisi ni watu ambao tunatamanigi tukifanya kazi na mtu basi tuweze kutengeneza, yani tuweze kuhakikisha kwamba tunafanya kitu kizuri. So mimi Mabantu, I mean, kabla hatujachia kazi na Ibra tulikuwa tuna nyimbo si chini 3 4 ndani, au sio? Kabla hatujafanya kazi maybe na Mario, Runya, muona kabisa asilimia kubwa ya wasanii ambao tunafanya nao kazi lazima itatokea ya kwanza, itakuja tena nyingine, kwa sababu tunakuaga tuna utaratibu kwanza kufanya nyimbo hata tatu, then ndo tunachagua moja.
Ndio.
Kwa hiyo so yeye ni mmoja msanii ambaye ni familia, tulihisi tuna huo muda naye huo wa kutosha, tunaweza kutengeneza nyimbo moja, mbili, tatu. So wakati tulivyoona umefikia sasa kuachia kazi, basi tukawabless wa Tanzania na mashabiki zetu project ya Fala.
Kwa hiyo project ilikuwa ndani.
Of course tuna project hii ya kufanya hii ya pili, bado moja haijaisha, ila ambazo zimefanyika tayari ni mbili.
Ndio.
So hii ilikuwa ndio ilibidi ianze kutoka.
Far away, Fala, Fala, Fala.
Fala. Fala like Fala, wewe Fala.
We Fala nini? So idea imetoka wapi na story behind ambayo labda sisi hatuifahamu kabisa?
Okay, nilikuwa tu ujue mimi na utaratibu nikipata idea na nampigia simu mwenzangu, nipata idea twende studio, au kama upo less ukipata nafasi utaibuka pale kwa Chibi au kwa Gachi utasikiliza, au nikinimi namtumia demo kama nitakuwa nimechukua demo. Ila siku tuliamka tu mwenyewe tu, yani na vibe zangu tu nisha kwaluzika kauzika, nikaenda kwa Chibi, kuna nyimbo akabidi afanye ikashindikana, tukupata vibe, nikamwambia Chibi ampigie mtu wa gita, kuna mwana fulani anapiga sana gita, akamuita. Kwenye kumuita yule mwana ku vibe naye, ndo nikaipata hiyo kweli siku hizi nikikuona najiona fala. So nikaandikia pale verse na chorus yote nikawa nimemaliza. Nikakaa kama wiki sikumtumia Mu, sikumwambia mtu yote, timu yote ikaijua kama kuna nyimbo nimerecord. So tulikuwa tuna show nakumbuka Mbeya na njiani, so nikamsikilizisha Mu. Mwisho nikaweka kwenye gari, watoto kanasikiza, kila mtu akawa vibe naye. Mu akaniambia nikifika tu Dar es Salaam naenda kutia verse kweli, akatia verse kama imekamilika verse mbili. So je, tukawa tuna project naye nyingine ambayo tushafanya tayari. Alafu sasa nikwambie kitu. Moja project ambayo je tumefanya, kuna siku nilikuona umepost clip au unacheza zile style za nini. So nilipata idea, yani nitakusikilizisha nikitoka hapo. Nilipata idea kupitia wewe clip yako. Kuna nyimbo ulikuwa unacheza, style zako wakati unazicheza zilikuwa zinaongea nilichokiimba mimi. Yaani style nyimbo ulikuwa unaicheza haiongei hivyo. Ila mimi the way nilivyokuwa unacheza nilipata maneno kupitia hiyo style. So niliandika nyimbo kupitia wewe. Kama ushai kuona siku nimeshai kusave kwa clip zako. Nitakuonyesha hapa, nitakuonyesha sasa hivi kuna clip zako nilisave na nitakwambia historia ya nyimbo hiyo ambayo tulifanya yeye nyingine ambayo nilitokana Na wewe hapo chanzo ni wewe. Mimi ni mtu ambaye naweza kata sana leo usiku. Nikiona kitu hapo nataka nikifanyie kazi. Kwa nilivyokipata hapo hapo nikaenda kule. Naye pia historia yake ilikuwa kama hiyo. Ila hiyo nilimwambia Mungu kwamba naenda kufanya nyimbo leo. Fala ilikuwa tofauti. So nilifanya nyimbo hiyo ni noma sana ambayo tunafikiria pia ajoin Mkenya yote kwenye project sababu ni ina sound East Africa. Ushansoma.
So nyie mmeshafanya ngoma na Jay Melody ambaye ni king of love songs, ya? Nyie mmeshafanya ngoma ambazo ni love songs, lakini pia ngoma za kumsifu hata Mwenyezi Mungu. Labda mnategemea ku shift kidogo, labda mwaka 2025 mipango iko vipi?
Lazima panye yani si nikwambiaje, mwaka kiukweli tuko tight sana, mwakani tuko very tight mabantu. Yani kwamba tuko tight, naongea kila muda kama tuko tight sana, ila tutahakikisha mashabiki zetu wote atuwakeli. Unajua mwaka jana ulikuwa mwaka tight sana, ila kama tulishindwa kubalance kwamba mashabiki zetu tuwapatie hiki kwa wakati fulani, hiki tuwapatie kwa wakati fulani. Mwaka huu uko tight, ila tunataka tuhakikishe kiu ya mashabiki zetu tunaisambaratisha. That's why umeona tumefungua mwaka 2025 kwa Fala. Kila mtu nao ingia ma TikTok, ukislide ya kwanza ya pili Fala. Slide ya kwanza pili Fala. So tunataka tuhakikishe kila kitu kinaenda poa. So kuwa na amani, madubana sio ya upako wa Bwana utasikia, na nafikiri inawezekana ikawa moja project ambayo inafuata au sio yapo. Sisi ujue tukikaa kwenye upako wa Bwana wanaambia sawa, ndio wanasemaga kumaanisha nini kweli? Kwa sababu tusha bless watu sana kwenye maybe leo ushansoma tumetoboa, ni nyimbo ambazo mtu haufikiri kama mabantu tunaweza kufanya nyimbo kama hii, na tumezifanya na zimekuwa kubwa sana Tanzania, watu wamebarikiwa sana nyimbo zinapigwa mpaka kwenye makanisa au sio, kwenye matamasha ya kiinjili ushansoma. So tunafikiria pia kufanya kuachia hiyo project mbili au moja hapo kwenye huu mwaka.
Tour ya Germany, bana wanangu mmeenda huko. Hii imewaingizia nini au labda changamoto zilikuwa nini au labda nyie mmepata nini kikubwa kutokana na hii tour ambayo mmeenda Germany?
Nafikiri ni moja ya step ambazo kila mtu ambaye anafanya sanaa anatamani kupitia, kuanza kufanya kazi ambazo zitakutambulisha au zitakupa nafasi ndani ya nchi mpaka nje ya nchi. So hiyo ni moja ya hatua ambayo ilikuwa ni naweza kusema kama focus au future yetu kwamba mziki wetu usiishie tu Bongo. Tufanye mziki ambao kesho na kesho kutwa utatufanya tukaweza kuingia nchi nyingine, kwa sababu hatuna elimu, hatuna nini. So kikawaida kwa Waswahili tumezoea kwamba mtu ukisoma sana unaweza kwenda Ulaya, lakini mziki wetu umeweza kutufanya tumefika huko. So nafikiri ni kufanya kazi nzuri. Bila kazi nzuri, bila kuonesha juhudi katika hiki ambacho tunachokifanya, nafikiri hata hizo nafasi zingine pia zisingekuja. Haikuwa tu bahati wala haikuja tu kwamba wewe najua na wewe naomba uje huku, no, kwa sababu ya kazi nzuri ndio imetupeleka sisi kwenda kule Germany.
Tumeona post nyingi sana na Zee Cute.
Okay.
Boyfriend and girlfriend. Ina maana mko kwenye mahusiano, mlishakuwa kwenye mahusiano au labda mna, kwa sababu nimesearch hata project za Mabantu featuring Z au Z, hii inakuwaje? Clarify.
Huyo zi Mnyamwezi. Afu uje mimi pia mimi napenda sana uje mimi sio mtu wa kutoka toka sana au sio mtu wa kuvibe sana. Unaona nini mabantu yani kwa ujumla. Hauoni sana watu ambao ukiona leo wamepost picha, ukiona mabantu wamepost picha na msanii mwenzao au na celebrate, ujue hapo kuna jambo, yani kuna kazi aidha au kuna chochote kinafuata. So Z ni familia, ni watu ambao tunajuana kipindi hiko, Z Zainabu au sio? Huyu anajulikana kama Mwalami, mimi najulikana kama Twalha.
Hamna project lakini.
Ndio nitakwambia sasa tunajuana toka kipindi hicho. Sisi tunasoma. Alafu mimi Z kipindi hicho alikuwa ni shemeji yetu kwa kaka yetu.
Ndani.
Kaka yetu ambaye alikuwa anatulea au sio?
Nani?
Sio mtu wa ma media, so inawezekana ikaso sana kumtaja, lakini alikuwa ni shemeji yetu. Kwa hiyo sasa tulikuwa ni shemeji yetu fulani toka kitambo hicho. Kwa hiyo leo ukiona tuna vibe tuna nini, ni kawaida. Via anapenda sana Unyamwezi. Alafu akiwa na mabantu kawaida, unajua zile. Sisi ni Wanyamwezi always. Usipokuwa na sisi una miss. Ukiwa na sisi una enjoy. Unajua zile kwamba da, oh, nipo na Wanyamwezi real, yani ile kabisa, yani hapa unajua kabisa, yani blunt. Sisi ukikaa na sisi blunt zote zinatoka, yani tunaishi maisha real. Kwa hiyo ukikaa na sisi lazima useme da, oh, nipo na wanyama.
So tuongelee ile project letu la Fala. Kashuti nani, producer wa audio and stuff like that, kila kitu.
Wimbo wa Fala audio amefanya producer Chibi, lakini mastering and mixing amefanya Gachi B. Na kwa upande wa video, director ambaye ameshoot ile video anaitwa, jina lake gumu kidogo, anaitwa nani?
Shady. Shady manager? Shady.
Shady. Shaidiza. Director anaitwa Shaidiza. Na goma limetoka na linapatikana katika digital platform zote. Alhamdulillah inafanya vizuri na lipo kwenye trending. Kwa so watu waendelee kusupport, watu waendelee kuenjoy muziki mzuri.
So apart from this banger, 2025 labda mmejipangaje? EP, album or anything?
Mwaka uko tight sana kwetu, ila tutajitahidi tunavyoweza kuhakikisha mna enjoy mashabiki zetu na mnabarikiwa. Kwa hiyo chochote kitakacho hatuto, yani mtapata miziki ya kutosha. Haijalishi sasa itakuwa maalbum manini, ila mtapata kile mnachostahili kwa mwaka 2025.
Any big collab?
Za kutosha.
Kama niambie mu.
Nafikiri umeona
Nitakata kwenye interview yetu, siwezi kurusha.
No. Tulivyofunga mwaka tumefunga na collab, si ndio? Na umeona tumefunga mwaka na collab pia. So inshallah nafikiri ni mwendelezo mzuri. Collab kubwa ipo, but ukifika muda sahihi na imani watu watapata kujua. Ila ipo na zipo.
Tunatamani utuambie na wewe saini yako. Tofauti na kumaanisha nini na ya kwenu hiyo wanapenda kubenga.
Mimi sina saini, saini yangu ni sura yangu. Ukiniona mimi ndo mimi hapa.
Sura na body. TikTok kuna wadada wanasema siwezi kuishi bila wewe. Ni kweli? Ushawahi kuruka na shabiki yako yote?
Kuruka na hiki vipi?
Kuruka kwa unajua kuruka.
Kuruka tu. Juu kama Masai.
Kuruka juu kama wengi. Tukienda kwenye show.
Ah, basi, basi, basi.
Hapo sawa.
Spotlight.